Lakini pia tuna zuwena kwenye birthday ya Cutting Master. Bwana, mmependeza, mliambiana mpaka bridge.
Hapana.
Mmeambiana nyie.
Hapana, mimi kwanza simjui.
Nani amekuiga? Nani amemwiga? Umjui?
Simjui mimi zuwena.
zuwena, SOPHI anasema hakujui.
SOPHI ndio nani? Of course simjui SOPHI.
Anatukanaga sana huyo. Leo nataka nitukane mbele ya kamera. Haya, nitukane.
Alafu unajua mimi sipendi kuongea ongea sana na watoto wadogo eh. Unajua sisi ni watu wakubwa, alafu unajua nikisema nani Wasafi, nikisema Wasafi ni kitu kingine. So mtu ambaye anaitwa Sofia hata simjui anatokea nchi gani. Na muonaona anaelea tu kama kakaibuka toka si wapi alizini. Because simjui.
Unamsikia?
Hana lolote. Kwanza zuwena maskini. zuwena maskini sana. Alafu maskini wake unaishia kwamba analea sana ving'asti. Unajua zuwena ni analea ving'asti, labda mjui. Ana ving'asti 7 anavilea huyu.
Sasa je, kwa nini mgombana wakati mngeungana mkawa pamoja mavideo vixen?
Hatuwezi kuungana.
Sikia baba, sikia.
Hatuwezi kuungana.
Unajua kumbuka nani yake ya kwanza mahakamani anafungwa huyu. Huyu mahakamani anafungwa. Alisema zuwena amjui.
Nifungue nini?
Kumbe ananijua vizuri.
Sifa zako unalea ving'ang'a.
Yeah, na hela of course.
Analea ving'ang'a.
Unajua unawasaidia watu bila kusaidiwa eh?
Unasaidiaje?
Wasaidie wenzako.
Unasaidiwa nini?
Kuolea.
Hapana, unalea wanalalamika uwahudumii, una hela.
Wanalalamika kumbe.
Una hela.
Basi nataka vingasti kama watatu wajitokeze, nitawalea na ndapeka kuwasomesha bure, na kuna wengine wanaimba of course nitawalipia hela kwenda studio. By the way nitafanya kila kitu. Mimi sijali.
Anyway, sawa SOPHI, mara yako ya kwanza kumuona zuwena, si ndio?
Yeah, ndo mara yangu ya kwanza.
Okay, unajisikiaje kukutana na zuwena?
I say nimefurahi sana. zuwena mtu poa. Mtu poa sana.
Kwa haraka haraka unahisi kati yako wewe na zuwena nani alitrend sana?
We ameloa. Ameloa ni tumefunga nao mwaka.
Huo ndio hapo najipoteza.
We, tulia.
Haiwezi kuwa hivyo.
Tulia.
No, haiwezi kuwa hivyo.
Ameloa. Tunaenda mbele. Roja.
Ushapoa mama.
No, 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 no. Roja.
Maisha.
Roja. Ameloa hujafunga nao mwaka, umefunga nao mwaka. Tumefunga na ameloa mwaka mzima, miezi miwili na trend inaongelewa ameloa, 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 ameloa.
Okay, acha tuongee watoto wadogo, mbona mnaongea sana?
zuwena, tulia, tulia, tulia.
Ongea mama, ongea.
zuwena amekuja kutembea na upepo wangu. zuwena ametembea na upepo wangu. Umenielewa? Watu wakaenda kunifananisha, amefanana na zuwena. Leo naomba usogeze kamera. Mimi nimefanana na zuwena. zuwena tumefanana.
Kwa hiyo nakwambia unafanana na zuwena.
Wananiambia mimi nimefanana na zuwena. zuwena tumefanana.
Kwanza
zuwena makeup hana. Mimi beautiful girl.
umesikia? Mimi acha kuongea sana wewe mtoto.
Mama ninavutia. Niangalie, tulia zuwena.
Mtoto, huyu nitampa hivi huyu jua ananitia hasira, ujue unasikia mimi najiamini, ni basi makeup najiamini of course eh. Sio paka makeup ndo nitoke, najiamini.
Kwanza zuwena age go.
Alafu sina shida ndogo ndogo.
Let's go.
zuwena age go.
Kwani wewe zuwena una umri gani wewe?
Haina shida lakini mimi nishakufunika. Haijalishi umri.
zuwena age go, kilomita zimesoma, angetulia tu, angetuacha children tutambe. We.
Wewe una uchildren, machildren wako wamelala nyumbani kwao eh.
Hapana, ma children wa
Wewe mkubwa mzee, nasikia una miaka 60.
sogeza kamera.
Nasikia miaka 60.
Miaka 60 niangalie zoom kamera. Ngozi inajisema.
Ushukuru makeup.
Ngozi inajisema.
Ushukuru makeup, ushukuru makeup, ushukuru makeup.
Kwanza zuwena ana sugu, mimi sina sugu.
Sugu ziko wapi? Sina sugu. Wewe kamera chukua hapa. Acheni mambo yenu ya kiwatu. Sisi tunajiamini, dunia tunajiamini.
zuwena
Alafu wewe toka urudi Uturuki.
hela hana.
Toka ibe.
Ngoja, unanijua? Shapu ya Uturuki.
Apewe msaada.
Shapu ya Uturuki.
Toka upewe msaada.
Yenyewe.
Shapu ya Uturuki.
Toka upewe msaada na nani wewe si unaye msanii gani?
Sasa yeye anaomba msaada hadi amechora na tattoo.
Leo toka leo anaona kama amewini eh. Mimi sina shida ndogo ndogo wewe.
Tulia. Tuone tattoo.
Yaani huwezi kuchora tattoo ya HARMONIZE.
Siwezi kuchora tattoo.
Amna, ishamwagwa, ishaharibu.
Siwezi. Siwezi.
Huyo ishakanyaga.
We! Tulia, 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 tulia.
Utazikua mjini. Kitu viti vyako.
Usipaniki, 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 usipaniki.
Hapo sisi Wasafi tuongei sana sio hivi.
Usipaniki. Usipaniki.
Ameharibu nini kwa HARMONIZE huyu?
Anajua amekanyaga vipi? Amekanyaga, huwezi kuishi mjini, usiishi yaani town ni akili.
Tulia, usipaniki. Tunaenda taratibu. Tunaenda taratibu. Tunaenda taratibu. Tunaenda taratibu. Ehe. Wewe una akili gani?
Town ni akili. Sawa wewe nani, si umeloa, si umelowekwa.
Akili zipi?
Ishi kwa akili mjini.
Mimi nimeloa muda wote ninaloa.
Wewe ushakuwa chini, nitakupeleka juu, nitakupeleka juu, nitafute, nitafute.
Ninaloa. Mimi ni children. When I go,
Sawa?
age go, kilomita zimeshakimbia.
Nitafute, sawa? Nitafute.
Tulia, tulia, dili na machildren.
Sawa?
Dili na machildren.
Ah, machildren wakasaidia, ndio maana wale watu wa kiume.
Sasa wewe unaongea ongea hapa.
Ongea hapa.
Unajua unaweza kumvunja afu akashangaa nimemvunjaje huyu.
Ah, nivunje.
Ila sema basi.
Nivunje.
Let's say Harmonize wataka wote nyie mtoke kwenye video moja, mtatokea?
Pambe sana. Kwanza bonge litakuwa la video.
Mbona fresh?
Yaani sisi kwanza ukituacha, ukiachana na vyote mbwembwe zote za mjini nini vurugu fujo. Zuwena mkali. Acha nimpe sifa zake. Zuwena peace kali. Sisi kwanza ni Wanyakyusa, hebu waambie kwamba sisi twambombo, twambombo.
Mugonile kamu wangu. Nguganile fijo. Tununu tolowe. Po tulikuwa pa Kumbwani hapa po.
Sisi ni wa nyumbani. Ha?
Ni Dar es Salaam hii.
Yeah.
Ila
Lakini nyie Wanyakyusa ni weusi, nyie vipi nyie?
Maji mengi tunakunywa. Mjini joto, tunajifungia ndani, kwa
Ah, maji.
tuko yeah.
tunatakata.
Waambie sio tuko da, afu tuna hela ya tunatulia.
Hatujichubui, hatujichubui.
Lakini Zuwena alisha kusema yeye anapitisha kidogo ili rangi ije.
Labda yeye anapaka kipako, mimi sipaki.
Mimi mna wewe unanisingizia. Wewe unanisingizia.
Alisha kusema.
Muoneshe mkono.
He.
Una sugu.
Sina sugu. Hivi kumbe kuna watu hapa wana video, wana kamera. Ila mimi kifupi situmii nini wanaita mkorogo. Ya ni maji tu, nakula vizuri, kulala kwa wakati. Ya na kingine su nilitoka Uturuki juzi, nilitaka kwenda kufanya surgery ingawa na mimi na matako. Lakini nimeambiwa nirudi baada ya mwaka mmoja nirudi tena, ila nitarudi na ndoto ya kufanya surgery.
Hela hana, mimi wameuliza sajali akaambiwa milioni 20,
Ah, una mpango.
Nilienda pale na 200,000.
hana. Kaambiwa arudi kwanza atafute hela.
Kwa hiyo nitarudi tena Uturuki. By the way, ambaye nitataka kufanya surgery ya midomo, ataniokota na mimi nitamlipia.
Sasa hivi ni official hairstyle yenu hii ya kuweka bleach kichwani, si ndio eh?
Yeah.
Na Zuwena na kwako ni official sasa hivi.
Yeah, official najua kutengeneza kitu kama hichi ni gharama sana. So mtu wa kawaida kawaida hawezi kufanya kitu kama hichi kwa kuwa ni gharama. Alafu unakuwa tunuki vichwa, tuko smart sana. Tunajielewa pia, maana tuna focus na mambo ya kutafuta hela. Kwa na maswali kwa kama wigi ni tunajiamini of course. Yeah.
Zuwena, sasa hivi wewe msanii akitaka kutokea kwenye video yake unamchaji shilingi ngapi?
Tutakaa chini tuongee naye tupatane, maana maisha hayafanani na wasanii pia hawafanani viwango na viwango, kila mtu na uwezo wake. Kwa hiyo tutakaa tuelewane, tufanye kazi fresh unyama. Pia mimi mwenyewe naimba suni, tutatoa ngoma yangu moja kali sana. Nataka mtoto apoe, mtoto apoe, mtoto mzuri.
Kwenye hiyo ngoma yako.
Yeah, kwenye ngoma yangu.
Uko tayari kutoka kwenye video ya Zuwena?
Yeah, kwanza nilipe milioni 30 kama anayo. Nitatokea kwenye ngoma yake.
Eh.
Kama ataweza kunilipa milioni 30 nitatokea kwenye ngoma yake.
Sasa unambania tena Mnyakyusa mwenzako.
Ah, sasa Wanyakyusa wa mjini lazima yes ana hela. Kwa hiyo nataka nilipe.
Ana meneja yake yuko Marekani, alishakwambia.
Ameniambia. Lakini Zuwena hana hela.
Yeah. Unasikia, mimi nitamlipa milioni 40. Pia mimi niko na kampuni yangu inaitwa Bollywood iko Marekani, so mimi niko nafanya movie. Kwa hiyo nimepanga kumlipa hela tu nzuri, mtoto mzuri nimpeleke mjini. Unajua sisi ndugu tunasaidiana. Kwa hiyo nitasupport. So kuna watu wananipigia wengi sana, kuna msanii anatoka Kongo pia ni msanii ambaye anafanya naye kazi. Nitamsupport yani. Wengi wengine wako Kenya, sio nafanya kazi moja Kenya hapo. Tunashoot nini? Ni nyimbo video. So kuna mambo mengi mazuri, tulieni hapo hapo, msiondoke kwenye TV zenu, gandeni hapo hapo. Alafu msubscribe na kucomment na kushare. Yeah, hivyo kama hivyo. Kwa hiyo tunakuja kwa kasi ya 4G. Hatujarogwa.
Hatujalogwa.
Yeah.
Wewe Wanyakyusa hawezi kulogwa.
Hatulogwi ovyo.
Haturogi ndaga.
Wanyakyusa mugonile tuwaganile fijo. So tuko na tunaona kama vitu kama hivi sio kawaida. Yeah.
Umepoa, umepoa.
Tumepoa fulani hivi nini?
Kwanza kiatu.
Sema lakini Zuwena ana hela, anamiliki macho matatu.
Yeah, kawaida tu vitu vidogo sana hivi kwangu.
Ununua shilingi ngapi hiyo?
Hii niliagiza toka Europe milioni 30. Ya unajua mimi niliagiza kutoa bei sasa sijui kwa nini yaani sijui kwa nini yani. Niliagiza Europe by the way, so yeah, of course hivyo yani. Siwezi kuongelea sana. Au unasemaje mwanangu?
Sasa hivi ninaongelea, nitakuwa mimi mwanasheria wako. Kila kitu chako nitakuwa nakizungumzia mimi. Kwa hiyo interview yoyote usiongee.
No.
Mimi nitakuwa namaliza.
Don't worry. Don't worry my man. So nimekukabidhi kila kitu, fanya kila kitu. Sisi achana na hivyo vitu kwa nani vingine.
Ndio uone nani?
Potezea. Potezea. Potezea niga. Sasa ni vitu kama hivyo, sisi tunashukuru sana kuwa na watu kama nyinyi, watu wakubwa. Tunafanya vitu, mnatusapoti. Unajua watu kama nyinyi waandishi wa habari ni watu ambao mnatusapoti sana sisi. So tunawapenda sana. Mtushike sana mkono, Mungu awabariki sana. K Story, tuko media nyingi tofauti. Yeah.
Ikitokea mkapewa jukumu moja kubwa na Watanzania kuwakutanisha Harmonize na Diamond, mnaweza kufanya hiyo kazi?
Tunaweza.
Hawana shida wale, watu wako vizuri pia.
Kwanza wewe tujibu swali unaulizwa, unaweza kuwakutanisha?
Hawana shida.
Tunaweza. Si ndio?
Yeah, tunaweza, sisi tunaweza, ni vitu vidogo.
Ni kazi nyepesi. Kwanza tunasikilizwa sana.
Na kwanza yani tunaweza.
Wewe unasikilizwa sana na Diamond.
Sio dunia mimi naisikiliza.
Nashukuru.
Mimi hiyo kazi nikipata fursa kama hiyo, mimi naweza kufanya.
Unaweza kukutanisha.
Na natamani. Yeah, natamani awe Diamond, awe na huyo nani Harmonize, niwe na Zuwena, niwe na mimi.
Ah, umemsahau tena. Mbona hivyo wewe? Mbona kama Chibela? Sasa nashukuru sana. Unaona?
Zuwena no.
Hamna. Lazima uongee na wananchi wakusikilize, maana alikuona kama wewe na mimi tuna mabifu. Sisi tuna bifu.
Hatuna beef.
Hatujawahi.
Ila wewe unanikandiaga sana.
Kidogo anakukandia kidogo ili wakukumbuke. Walikusahau ulimwengu wa Tanzania.
Hawezi kunisahau.
Ah, wewe walikusahau wewe.
Hawezi kunisahau.
Wewe ndio utakuwa umemrudisha mjini huyo.
Sio mjini huyu.
We, umenirudisha mjini mimi.
Huyu anaitwa nani hivi umesema?
SOPHI Amelowa.
Sofia, nimemrudisha mimi mjini.
Sofia,
Karudi mjini kwa ajili yangu namuongelea.
nilivyofika ameniomba namba. Hello Sophie, naomba namba tuwe tunachat.
Ah, you give me my number, you.
Tulia.
Ah, no.
Tulia, relax. Ameniomba namba eti bei, tunaweza tukachati. Nikamwonea huruma, nikamwambia usijali vitu vidogo. Unajua kwamba anaongea, tulia. Anaongea na star mkubwa. We, ndani ya miezi mpaka
Brand kubwa.
Wewe leta maiki zako hapa.
tunafunga mwaka.
Nyimbo ya Zuwena inatoka mwezi wa ngapi? Kama una akili timamu unakumbuka.
Ehe.
Mwezi wa kwanza au mwezi wa ngapi?
Mwezi wa ngapi?
Mwezi wa kwanza.
Zuwena sasa hivi ipo kwenye nafasi ya ngapi?
Ya kwanza.
Nyo.
Na Yesu kushuka.
Nyo.
Alafu wewe ushukuru Mungu mimi naishi duniani na kusupport sana.
Nyo.
Umesikia?
Unasupport nini?
Makope haya nimekuweka mimi saluni. Ulikuwa una tayari kuja hapa leo, nimekuleta hapa. Niheshimu mimi dada yako. Ila
Bwana tuache mkaenjoy bwana.
tuache tukaenjoy.
Wasiwache, wamwache Zuwena, wamwache SOPHI Amelowa.
Woo!
Ndo ma video vixen wanao trend hapa mjini na ma video vixen wenye hela wazuri, alafu ni kabila moja.
Hakuna wengine. Walio kabila moja.